Understand what's the meaning of your name. But I want to speak about someone called Hannah. Meaning kwa Kiswahili Hannah, she doesn't have. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible says very well that here is a woman whose name was Hannah. Kwa Kiswahili ilimaanisha Hana. Na hata yeye alikuwa anaitwa Hannah. Amen. I don't know if I'm speaking to someone. Yaani jina yako inamaanisha vile wewe uko. That's what I'm trying to say. Praise the name of the living God. Hello. Your name carries a lot of meaning. Your name carries what you are. Your name carries what you are called. She was called Hannah. And in the meaning of Kiswahili, Hahana. Na ni kweli in the real life alikuwa Hana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa tena. Soma mstari wa 8 mpaka 18. Inasema vipi?
Mstari wa 8 nasema, Elikana mumewe akawa anamwambia, Hana, kwa nini unalia? Kwa nini huli? Kwa nini uvunjika moyo? Je, mimi si bora zaidi kwako kuliko watoto 10?
Ndio.
Verse 9. Siku moja walipokuwa wamemaliza kula na kunywa huko Shilo, Hana alisimama.
Ndio.
Wakati huo kuhani Eli alikuwa ameketi kwenye kiti pembeni mwa mwimo wa mlango wa hekalu la Bwana.
Ndio.
Verse 10. Kwa uchungu wa rohoni Hana alilia sana na kumuomba Bwana, naye akaweka nadhiri akisema, Ee Bwana mwenye nguvu, laiti ungeliangalia huzuni kuu ya mtumishi wako na kunikumbuka mimi, wala usimsahau mtumishi wako, nawe ukampe mwana, basi huyo mwana nitamtoa kwa Bwana kwa siku zote za maisha yake, wala wembe hautapita kichwani mwake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Verse 12. Alipokuwa anaendelea kumwomba Bwana, Eli alichunguza kinywa chake. Hana alikuwa akiomba moyoni mwake, midomo yake ikiwa inacheza cheza, lakini sauti haikusikika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Eli akafikiri alikuwa amelewa.
Ndio.
Verse 14. Naye akamwambia, utaendelea kulewa mpaka lini?
Ndio.
Achilia mbali mvinyo yako.
Ndio.
Hana akajibu, si hivyo bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye huzuni kubwa.
Ndio. Mwanamke mwenye huzuni kubwa.
Huzuni kubwa.
Amen.
Mimi sijanywa mvinyo wala kileo.
Ndio.
Nilikuwa ninaumimina moyo wangu kwa Bwana.
Ndio.
Usimdhanie mtumishi wako kuwa mwanamke mwovu.
Ndio.
Nimekuwa nikiomba hapa katika wingi wa uchungu mkuu na huzuni. Verse 17. Eli akamjibu, nenda kwa amani, naye Mungu wa Israeli akujalie kile ulichomuomba.
Nenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie kile ulichomwomba.
Ulichoomba. Verse 18. Hana akasema, mtumishi wako na apate kibali machoni pako. Kisha akaondoka zake na kula chakula, wala uso wake haukuwa na huzuni tena. Bwana abariki.
Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye juu mbinguni, sema ni asante Jehova kwa wakati wako huu ulioandaa ili tupate baada kula na kunywa kupitia chakula chako ulichokiandaa.
Oh yes. Ndio Bwana. Asante Bwana. Asante. Oh yes.
Baba, najitakasa kwa damu yako, kiomba kwamba Bwana chochote ulichotuletea mezani, wacha Baba tukupate kukipokea jinsi kilivyokuja.
Ndio. Yes. Ndio Bwana.
Ondoa yangu na ukaweke yaliyo yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Nitumie kama chombo cha kupeana Baba ujumbe wako kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Baba, naomba tukiamini.
Amen.
Amen. I want to talk about somebody with a situation. Amen. Hallelujah. Praise the name of the living God. I want to speak to someone who has a situation.
And now the Bible says in the book of Samuel chapter 1 verses 1 that here was a man called Elkanah. They knew, the Bible describes all he's entitled to as a human being, where he comes from, what he used to be, his family lineage, whatever that he was doing, how many wives he had married, and what the whole family entitled to. Praise the name of the living God.
Amen.
The Bible is telling us that he was son of so-and-so, he had married so-and-so, so-and-so had for his children, and so-and-so did not have a child. Amen. Praise the name of the living God. And now here in verses 2, the Bible says, in the book of 1 Samuel chapter 2, the Bible says that he had two wives. The one was Hannah, and the other one was Peninnah. But, hello, hello, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Anything yenye ni mzuri ikiongezwa but inakuanga imeshaharibika.
Imeharibika tayari.
Haijalishi uko na uzuri gani, haijalishi umejenga kiasi gani, tukiwa na but, hata kama nyumba imeremeta namna gani, sahau hiyo sio nyumba.
Imeharibika.
Hata kama kanisa, hata kama ni mwimbaji, hata kama ni mwombezi, lakini tukiwa na but ndani yake, jua wewe si mwombezi tena.
Lakini
Elkana alikuwa na wanawake, lakini
ndio.
halo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Hello. Amen.
Lakini yako ni gani? Lakini yako ni gani? Lakini iliyo ndani ya familia yenu ni gani?
Yeah.
Huenda ikawa nyinyi nyote ni, lakini iko ndani. There is a but inside.
Inside.
And that but is the one that's making you not get the fullness of God in whatever that you are doing.
Exactly. Amen. Amen.
Elkanah had wives, yes. In those days ilikuwa bado inahitajika, ilikuwa bado inasikika. Ungeweza kuoa as many wives as possible.
Exactly.
Ingewezekana, but by the coming of Jesus Christ iliosha kila kitu, ikabaki ni alishatufanyia kila kitu, tunaolewa kwake yeye peke yake. Na ni Mungu mwenye wivu, hawezi akashare utukufu wake na wanawake wengine.
Amen. Yeah. Yeah.
Amen.
Yeah.
So usitoke hapa kwenda kusema pastor amesema. I have not said. That time it was allowed. This time we are going to reconciled by the blood of Jesus Christ. And that's why you see God himself loved the world, because he saw what was happening. People had that when they were doing their own things. And he reconciled us with one sacrifice. That is the body of Jesus Christ and his only begotten Son. Hallelujah. Now the Bible says that here is Hannah. Here is a lady called Hannah. Hannah had a situation. Tukisoma kule nyuma, the Bible says that the husband who is Elkanah used to go to worship at Shiloh. He could look for things that he wanted to supplement and make this wife happy. And make his wife happy because she did not have a son, or they did not have a child with him. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia hiyo peke yake ilikuwa ni kero katika maisha yake. Ilikuwa ni uchungu katika maisha ya Hana. Ilikuwa ni mwiba katika maisha ya Hana. Hana hakuweza kupumzika. Hana hakuweza kutulia. Hana hakuweza kuketi na kuona vitu vyote vikiwa sawa. Yeye alikuwa anaona mambo yakiwa tofauti. I'm come to tell you today, what is this that is making not to be stable? What is this that is making not to stabilize in life? And that's the part that I'm talking of. Hallelujah. Physically Yesu asifiwe sana. Tumpe Bwana makofi mazuri ya kupendeza. Haleluya. Haleluya. Hebu imagine whenever Elkana alikuwa anapeana chakula, especially sasa now like huu mwezi wa December. Wakati alikuwa anapeana any catch that has fallen for his family, yeye alikuwa anapewa double portion. Alikuwa anapenda Hana. Alikuwa anampenda mke anayeitwa Hana. Kwa sababu Penina alikuwa nayo. The Bible says that wakati alipokuwa akitoka, Penina alikuwa anamrudia Hana ya kumwonyesha jinsi alivyo. The Bible is telling us that yani alikuwa na watoto, he could conceive anytime ili aumize huyu. Hello? Hallelujah. We can have people in the church. This is a month of celebration whereby people now can show off their things. And here was Penina who could come out and now show off whatever that has been given. Ako na watoto. What will you tell me na hauna? Hayako utaniambia nini na hauna? Moses, what will you tell me and you don't have? Look at me. Look at myself. Look at how I'm walking. After all I have. Lakini wewe hauna. That was the talk of the day. That was the talk of the week. And that was the talk of the month. And that was the talk of the years. Kwa sababu Penina alikuwa nayo, yes. But Hannah hakuwa nayo, yes. Everything was a yes. Hannah haku give up. I've come to tell you, my brother, never give up in life. There is a God in heaven who answers. When you are there to call upon him, he is very ready to answer you. He answered Hannah, and no matter what you have been passing through the course of the year, kabla ndo mwaka hujaisha, God is going to answer someone. God is going to handle your problem. God is going to handle your issue. Never cry, never cry. Continue calling upon his name. He remembered Hannah at the time of need. He's also going to remember you. He's also going to remember you, regardless of what, in the name of Hannah hakuogopa. Hannah hakuogopa chochote. Walikuwa chenye kinanifanya nafurahia ni kwamba Shilo palikuwa mahali pa uombezi. Walipokuwa wakienda wote, Hana anaenda bila mtoto, Hana anaenda na tumbo peke yake, Penina amebeba watoto. Watu wanaenda na baraka zao, wewe unaenda bila chochote. Lakini Mungu aonaye kwa siri hakuweza kuangalia yao, aliweza kuona Hana kupitia ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. God humbles the pride and he answers the prayers of the humbled ones. Hello? He humbles the pride ones and he is envious. Mungu ni mbaya sana kwa wale walio na viburi. Yeye hukasirishwa. Yeye hukasirishwa baada ya baraka ya Hana ya mtoto aitwaye Samueli, mwenye ndio mwandishi wa kitabu cha Samuel. Tunapata Samueli akiwa juu, lakini Penina anaishiwa pale. Nimekuja kukuambia leo hii, unapomtumainia Bwana, Bwana ataenda kukuinua, Bwana ataenda kukuweka juu, ataenda kuandaa meza, ule na unywe, baraka atakaenda kupatia itaenda kuwa zaidi, haitaenda kusahaulika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Hello. Bwana asifiwe sana. Ujumbe mwingine inakuanga ni mzuri sana kwa sababu unakuwa nani, inakuhubiria yenyewe. You just speak at yourself. This is a month of celebration. Watu wametengeneza nyama, watu wametengeneza kuku, watu wamenunua chapati, watu wameshaga unga ya mtama, wameshajiwekelea iko nyumbani. Wenda ikawa we hauna, wenda ikawa we hauna, hamna mpangilio yote, hamna plani yoyote. Nimekuja kukupa moyo. Baba aliye juu mbinguni Katika mstari wa 8 akasema kwamba akamwambia Hana, wewe unaponiangalia, unapoangalia na mimi, mbona hauwezi kula? Mbona Hana huwezi ukakula? Mbona moyo wako una huzuni? Kwani mimi sio zaidi ya watoto? Akamwambia hapana, akamwambia hapana, akamwambia angalia, akamwambia angalia, nataka uchukue hatua, ukaambie baba yako aliyeko mbinguni ya kwamba unasema nimeenda kanisani, lakini angalia sasa sina chochote, nitamtolea Bwana. Angalia sasa mali nimeoleka, sina amani. Angalia sina mwaka unaenda kuisha, watoto wangu hawana school fees. Ambia Mungu, Baba, niko hapa, hata kama ninaabudu sina wazazi, hata kama niko hapa kazi yangu ni mbaya, Baba, naomba unikumbuke. Hana alikataa. Hana alisema haitawezekana. Hana akasema hata kama tunaomba hatutakuwa sawa sawa, hata kama tunaabudu pamoja hakuna siku tutakuwa sawa, maana Penina ako nayo. Baba, mimi sina, wenda ikawa yako nayo, mimi sina. Usiwache mwaka huu Baba, usiwache mwaka huu ukapita kabla kunibariki. Penina alikataa. Penina alikataa. Sijui ndani ya moyo wako unasikiaje? Wanapokuchekelea mwaka nenda mwaka rudi, wanapokuonyeshana kama mfano mwaka nenda mpaka rudi, wanapokuonyesha kuwa mfano ya kwamba tazama Hana ndio huyo anapita, hana mtoto huyo, hana mtoto. Akaenda akaanza kumwambia, akaenda akaanza kukataa, akamwambia kula. Penina akamwambia hakuna chakula, maana huwezi ingiza chakula kikashiba na kuna shida inakukula. Hauwezi ukatulia kula, hauwezi ukatulia kunywa na mfuko wako unalia. Hauwezi ukatulia ndani ya mavitu ukete kilicho sawa na huku mambo yako yameharibika. Nimekuja kukupa moyo, nimekuja kukupa moyo. Huenda ikawa umetaabika, huenda ikawa umesikia uchungu, huenda ikawa wamekuonyeshana, huenda ikawa umepitia mateso mwaka kabla mwaka, mwaka kabla mwaka, mwaka huu, mwaka huu, Mungu ataenda kukumbuka. God is going to remember you. God is going to remember you. Regardless of whatever that you have been passing through, our God is going to remember you. He's a merciful God. He's a God of covenant. He remembered Hannah. He remembered Hannah. He's going to remember you. He's going to remember you. In the name of
Jesus.
Akamwambia, akasema, mstari wa 9, Hana akasema, I rose up. So Hannah rose up after they had finished eating, and Elkanah the priest was sitting, and she ate by the doorpost of the tabernacle, and then she was bitter in the soul. Mstari wa 10, hata kama wanakula, hata kama wanakunywa, hata kama wanasikia vizuri, lakini ndani mwako hauna amani. Mambo hayawezi kuwa sawa, mambo hayawezi katulia. Mama akaamua hapana, wote wameshainuka wameenda, wote wameshatoka wameenda, wote wameshatoka wameenda, wote wameshaniwacha wameenda, wakunichekelea kukiomba wameenda, wakinichekelea nikiomba wameenda, wakabaki na mchungaji, wakabaki na mchungaji peke yake. Mchungaji anajua masaa ya kwenda, mchungaji anajua masaa ya kufunga kanisa. Akakaa akaangalia, anaona mama ameshuka, amezama katika maombi, akasonga karibu, akaenda akaanza kumsikiza, akifikiria hapana, huyu mama kuona hivyo, mama akaingia kiroho, akaanza kuongea na ndimi, mchungaji akakwama, akashindwa, akasema nini? Akaenda akamgusa Hana, akasema wacha pombe yako, hapa ni mahali pa kuabudia. Nimekuja kukuambia, nimekuja.
Niita vile unataka. Hana alilala mbele ya Yesu. Yake ilikuwa imemfika mwisho. Wacha nikwambie, kabla yako haijakufika mwisho, kabla yako haijakufika mwisho, hakuna siku utakuja kutafuta Mungu. Hakuna siku ya yenye utachukua hatua ya kufika mbele ya Mungu. Wewe bado yako bado yako bado ya kwambia bado. Hana ilimfika mwisho. The month of celebration. The month of celebration. The Bible says, the Bible tells us that, O Lord of hosts, if you indeed look on the affliction of your servant and remember me, and not you are not forget your servant, but you will give your servant a male child. When then I will give him to the Lord, all the days of his life, and no razor shall come upon his head. Amen. Praise the name of the living God. Here is Hannah. Here is Hannah. He's crying before God. He's crying before the Messiah. He's crying before the Almighty that if at all you are going to remember me in this month of celebration, I am going to celebrate with you. God, if you remember me, and before the year ends, and before the end of 2021, allow me enter 2022 with a blessing that's going to silence my enemy. When you remember me and give me a blessing that's going to silence my oppressors, that's going to silence my oppressors, I'm going to deliver it on your altar, and I'm going to serve you forever. And no weapon, nor a razor that shall pass upon his head. I've come to tell you, I've come to give you a word of encouragement that our Lord is going to remember you. The years of affliction are ending this year. Maisha ya mateso yanakoma mwaka huu, ikiwa ni wiki ya pili inayomalizika, the second last week, the second last week of the year 2021. I come to declare upon your life today that when you are going to proclaim the glory of God, and the glory of God shall follow you. The glory of God shall follow you. You are going to end the year in style. You are going to end this year in style. I remember I'm supposed, I'm the one I'm supposed to receive. Ningesema amen. Hallelujah. Hannah said it very well that if you are going to remember me and bring me a blessing and give me a blessing, and it was a specific blessing. Hannah specified he needed a male child, not just a child, not just a blessing. I would like you to specify what type of blessing do you want? What type of blessing do you want? Because the God we serve is going to give it unto us in the name of Hallelujah. Mungu ataenda kukubariki. Mungu ataenda kukubariki. Mungu ataenda kukubariki. Mungu ataenda kukubariki. Wakati Hana alipokuwa akiomba, wakati Hana alipokuwa akiomba, wakati Hana alipokuwa akiomba, ninaomba kukuambia leo hii, usikubali watu wao wanasikia maombi yako, manake wakati Hana anaomba, mchungaji alisonga kusikia anaongea namna gani, anakiwa kiroho akabadilisha, akaanza kuongea kwa ndimi, akaanza kuongea ramakata ribayanda ariakatayanda ramachanta eyate brota spirit of confusion Manake watu wamezoea dini, manake tumezoea dini. Wangekuwa wanaimba manyimbo wengine tumezoea, lakini Hana akawa anaongea katika ndimi, mchungaji akachanganyikiwa. Wacha nikuambie mchana ya leo, kuna maombi zingine kuwa ukitafuta wakati wako bila hata mchungaji, pasipo kujua, unaenda unapiga magoti chini, unamwambia Bwana, hii shida yangu ni yangu na wewe. Hello. Hallelujah. Hebu acha nikupe mchungaji, acha nikupe. Let me give you this example. Gerard kuja. Gerard kuja. As I'm giving this example. Hebu nikuulize. Hallelujah. Wakati nimekuja kwako yako nakwambia nataka kukuambia siri, lakini ibaki kati yangu na ibaki tu kati yangu na. Do you have another confidant? Mtu mwenye unaamini. Hata wewe pia utamwenda kumwambia Mama Priska, nataka kukuambia hii, lakini ibaki tu kati yangu na Mama Priska. Anaenda hapa kwa Mama Gerard. Anamwambia Mama Gerard, hii nataka tu ibaki kati yangu na nani? Ana Mama Gerard anaenda kwa Mama Pastor. Mama Pastor, nimekuja kukuambia kama mka mchungaji, hii baki tu kati yangu na nani? Akatoka hapo. Wewe ukitoka hapo unangoja kwa mzaa anakuja. Namwambia pasi, hii baki tu ya nyumba hii. Haya, pasi naye anakuja kwa nani? Kwa treasurer. Anaambia treasurer, treasurer, sisi ndio viongozi ya hii kanisa. Nataka hii nikwambie Pastor Dome na bla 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 bla. Ibaki tu kati yangu na nani? Do we have any baki na mimi na kati yangu na mimi hapo? And that's what we do. We are anointed kwa kusema uongo. Now, wakati napokuja kuambia Sam, nakuja Moses, nitaikusugarcoat. Si haitakuwa. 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 Can I give you an example? Can I give you an example? Can I give you an example? Simama. Simama. Nataka kukuambia kitu. Uambie huyu, huyu ambie huyu, huyu ambie ule, huyu ambie ule. Naona? Wangapi? Wewe, huyu, ule, alafu ule. Then ule ataniletea. Then give me the answer. Ambia huyu. Ambia huyu. Enda ambia ule. Enda ambia mama Pastor, Mama Ken. Mama Ken kuja hapa. Amekwambia namna gani?